Linasema MUNGU HUFANYA AGANO JIPYA NA MTU. MUNGU HUFANYA AGANO JIPYA NA MTU. Sema Bwana atafanya agano na mimi. Na Mungu akifanya agano na wewe hawezi kulivunja hilo agano. Na ndio maana anasema yeye hana kigeugeu. Akisema atakuponya, atakuponya. Hamtaki, si ndio? Mnataka hamtaki? Bwana akisema nitakuinua, atafanyaje? Nataka niwape miaka miwili tu. Miaka mingapi? Hali mlizonazo hamtakuwa na hali hizo. Utake mwenyewe kubaki hivyo hivyo. Lakini nilifundisha juzi nikasema kama utaki kubadilika, Mungu atakubadilisha hata kwa nguvu. Na ndio maana Mungu hutuma mapigo kwa watu au ruhusu mapigo ili yawabadilishe. Na kanisa hili mtabadilika mtake msitake. Wewe uje ukae useme mimi nitaenda, nitarudi, nitafanyaje, sifanyi, si nini, utabadilika tu. Utafanyaje? Na maombi ya leo utaona kitu gani ambacho nilikuwa nakisema. Utakiona. Amen. Sasa niende kwenye ujumbe wangu. Mungu anafanya agano na mtu. Sema Bwana anafanya agano na mimi. Na yuko tayari kufanya agano na wewe, na hilo agano hawezi kulivunja. Hili ni agano jipya kwako wewe na Mungu. Amen. Haleluya. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya, narudia. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haleluya. Na Yeremia 32 mstari wa 40, nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu moyoni mwao ili wasiniache. Naam, nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Huyo ni nani amesema? Nani amesema? Mwemezi. Kasema nani? Mungu. Mungu atakuwa Mungu wako na wewe utakuwa mtoto wake au mwana wake. Na ndani yako atatia roho yake. Nani? Sheria yake ataiandika ndani ya mioyo yenu, ili mtembee sawasawa na yale aliyoyaagiza. Ahadi zake ni lazima tuziishi sawa sawa.
Ahadi za Mungu lazima tufanyeje? Tuziishi, tutembee kwazo, zituongoze na zituelekeze, zitufikishe pale ambapo Mungu alikusudia tufike. Kama ni habari ya utajiri, habari ya uzima wa milele, habari ya mafanikio hapa duniani, habari ya kuzaa na kuongezeka, vifanyike hapa, sio kule. Mkate, nyama, mchele, wali tunakula wapi? Hapa. Kuvaa, kunywa, kulala ni wapi? Hapa. Kupona hapa. Kuzaa hapa, sio kule. Maana sisi tunaambiwa kule mbinguni kuna raha sana, lakini nataka nikuambie hapa pana raha kubwa sana, kwa sababu unawaona watu, unafanya vitu watu wanaviona. Ndio tunaona utukufu wa Mungu hapa. Sasa baada ya kufa huko sisi hakuna anayejua. Kwa hivyo nataka nishughulikie mambo ya hapa. Ukiweza kutoboa hapa na kule unafanyaje? Huwezi kuniambia utatoboa mbinguni. Unatobolea wapi? Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya tunayalia mbinguni. Mimi nafikiri Biblia za wachungaji wengi ziko mbinguni, haziko hapa. Tuliambiwa maneno haya na hii barua imeandikwa kwa ajili ya wapenzi wa Mungu. Sisi ni wapenzi wa nani? Neno limesema atatutendea mema. Ni kweli sio kweli? Au nimesoma vibaya? Mwenye kusoma asome tena. Niwatendee mema kwa kuwa niliwashika mkono nikawatoa nchi ya utumwa. Sisi wote tulikuwa watenda dhambi na tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini baadaye akatutoa huko, akatuhamisha, akatuweka kwenye nchi hii ili tuimiliki kweli kweli. Amesema nitawapanda kweli kweli, na hakuna mtu wa kuwang'oa. Hayupo mtu wa kukung'oa, hayupo mtu wa kuung'oa. Alichokipanda Mungu mwanadamu hawezi kuking'oa. Na kama Mungu amekuchagua uwe hapa, ufanikiwe hapa, utafanikiwa. By hooks and crooks, by fire and by power, utafanikiwa tu. Haleluya. Leo nataka tuombe maombi ya kung'oa yale maroho, yale ya kutu saliti saliti. Lakini Mungu amesema agano lake hatalivunja, bali wewe unaweza ukalivunja. Unaweza ukakataa kupona. Unaweza ukakataa kuacha kuvuta bangi. Anasema nimsaidie. Ni maamuzi tu. Hakuna dawa wala sina sababu ya kukushawishi. Ni wewe amua tu kuacha. Mimi siku moja niliacha pombe. Siku moja nilikuwa sijahubiriwa na mtu. Niliamua nikasema sinywi, kwa sababu alinifundisha babangu. Nilipomaliza shule akaniambia onja mwanangu na sigara hii, akanipa, akaniloga. Miaka 4 napiga na kunywa. Siku moja nilipokuwa nimehamia Tabora kule, nikaona ujinga. Mbona siku zote nilikuwa sivuti? Meno yamekuwa meusi, nikikimbia nasikia kifua kinauma. Kwa nini mimi niendelee kuvuta? Pombe ukinywa unaanza kulewa, unasahau hata kuoga. Kaamua. Amua tu. Na unaweza ukaamua kwamba mimi sitaki kuwa mlevi, sitaki kuwa mvuta bangi, sitaki kuwa kahaba. Wewe unaweza ukaamua. Ni maamuzi tu, sio dawa. Sasa nakwambia wewe dogo unayekula ngada, kuanzia leo uamue, sio mimi nikwambie uache. Ufanye nini? Uamue. Basi dawa yako umepata, si ndio? Haleluya. Haleluya. Leo nina kazi kubwa. Wangapi wako tayari tufanye hiyo kazi? Bwana anasema agano lake hatalivunja, bali wao walilivunja. Na Mungu ametengeneza agano jipya kwa ajili yetu sisi. Ukiangalia injili tulizokuwa tunahubiriwa huko nyuma na sasa ni tofauti, si ndio? Sasa hivi Mungu anataka tunyooke hivi kama rula. Tunyooke kama nini? Ehe. Hapo ndipo Mungu atakapojidhihirisha na kufanya mambo makubwa. Kama hutaki kwenda na yeye atakuacha na sisi tutakuacha. Mimi wanapenda kusema usiende na mtu asiyekwenda. Unaenda na wanao? Ehe. Wale wanaokwenda hawawezi kukushika shati wala hawawezi kukuzuia.
Sasa nataka nizungumzie maneno nilikuwa nafundisha jana. Haleluya. Ni nani hapa miongoni mwetu aliwahi kusalitiwa? Unajua maana ya kusalitiwa? Kuachwa, kukataliwa, kupuuzwa, kubezwa, kudharauliwa. Nani aliwahi kugeuka au kugeukwa? Kugeukwa, unajua maana yake nini? Mnapatana na mtu, tutafanya jambo fulani, alafu yule mtu anakukana. Anakufanyaje? Ndio kugeukwa. Tulikuwa tunalala pamoja vizuri, tunatembea vizuri, tunafanya vizuri, lakini tunapofika mwendo wa mbele. Asubuhi nilikuwa nimezungumza neno fulani la kuchekesha. Nikasema hivi, shetani ni kama chatu. Chatu kabla hajammeza mnyama, kwanza umjambia, anajamba, anapumua. Sasa mbwa au mbuzi akisikia kale ka harufu anaanza kushangaa, hii harufu inatoka wapi? Kama harufu ya chakula chakula vile. Wakati anajiuliza uliza, ananusa nusa, lile jamaa huwa ni lijanja linawahi, alafu linaanza kujiviringisha. Shetani akikupumulia pumzi chafu, ndio unaanza kuugua magonjwa yasiyoeleweka, ndio unaanza kupata mapepo, ndio unaanza kupagawa, ndio unaanza kuwa kichaa, ndio unaanza kuchanganyikiwa, ndipo unaanza kuacha hata imani, kwa sababu kuna pumzi chafu umepumuliwa. Na leo tutaziondoa hizo pumzi mlizopumuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani huwa linajamba, na wengine wameshajambiwa leo hawajaja. Leo tutaondoa vinyampo vyote. Ukivuta, si ndio unasikia harufu mbaya, si ndio? Sasa harufu mbaya ukiisikia manake imekuingia. Leo usisikie harufu ya kupumuliwa na harufu chafu. Ngoja mimi niwaambie, tunaposema mishale, nani aliwahi kusikia habari ya mishale? Kuna siku moja tuliombea maombi ya kung'oa mishale. Mishale ni pumzi, ni roho. Ukipumuliwa hivi tayari unalala usingizi, unaanza kupoteza mwelekeo, mambo yako yanaanza kufaa, habari ya kupendwa kunaondoka, unaona mwanaume anakuchukia, unaona watu wanakuacha. Mtu mwingine kanitumia message, anasema biashara sasa hivi hauzi, anaishia 10,000. Shilingi ngapi? 10,000. Pumzi. Nikasema wewe tayari umeshajambiwa, wewe umekujambia tu. Unaona kama ni jambo la kichekesho, lakini nataka niguse mahali ambako tatizo lako limeanzia. Haleluya. Kanisa hili unaloliona linajengwa, limezaliwa upya. Yaani lazima Mungu atuzae upya mara ya pili, tuzaliwe upya kuanzia mwilini mpaka rohoni, maisha ya ndani na maisha ya nje, maisha ya kanisani na maisha ya nje, maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Lazima kuwepo na mabadiliko ya kweli. Mtu akikuona anaona utukufu wa Mungu ndani yako, akikuona anaona utukufu wa Mungu nje, ulivyovaa, unavyotembea na unavyojieleza. Maana wewe unaaminika na unaaminiwa na Mungu amekuamini. Kwa sababu Mungu yeye hana kigeugeu. Agano alilolifanya na wewe lazima alidumishe. Kuna somo nilifundisha nikasema Mungu wa wapi afanyi agano na maskini. Kama mnalikumbuka hilo somo. Nini maana yake? Mungu anapofanya agano anataka kulidumisha lile agano. Lile agano hawezi kulivunja, wala mtu hawezi kulivunja, kwa sababu yeye aliahidi kutimiza kwa ajili yako, kufanya mambo makubwa kwa ajili yako, ili yaonekane nje, watu waseme hakika Mungu amemuinua, Mungu amemtukuza juu ya hili.
Na kweli kama si Mungu aliyemuinua, basi watu wote na waseme amina. Basi Mungu aliyemuinua na watu wote waseme amina. Kwa hivyo Mungu analitimiza agano lake kwa ajili ya kuimarisha kumbukumbu la agano hilo. Na leo Mungu amesema atafanya agano na wewe. Kuanzia hapo Mungu anafanya agano na wewe katika mwezi wa makimbilio, ili ukumbuke kwamba kuna siku moja Bwana alisema na mimi kwamba atafanya agano na nani? Na agano hilo usilivunje, ili apate kukutukuza, akutendee mema popote pale utakapokuwa siku zote za maisha yako ya mwilini hapa duniani. Utazeeka katika umri mtimilifu, utapewa uzee mwema, utapewa maisha mema mpaka uzee wako. Haleluya! Na siku ya kulala kwako watu hawataamini. Hutagongwa na gari, hutakufa kama mbwa. Aya ya ya ya. Hutakufa kama mbwa, na wala hutakufa kifo cha mateso. Unakufa umechomwa na vitu vya vyuma vya magari, wanakunyofoa. Si mmeshaona waliokufa kwa ajali? Mwingine anakanyagwa kichwa kinapasuka puu. Hivi hicho kisu. Eti kufa ni kufa, ni kufa. Unakufa kama mbwa, unagongwa barabarani. Aya ya ya ya. Sasa mwezi huu na tarehe ya leo ya 11, zile roho zile za kugeukwa, kuachwa, kusalitiwa, kukataliwa, kufa kama mbwa hazitakuwa juu yako. Hazitakuwa juu yako. Nataka nikwambie, kuanzia mtoto wako wa ndani yule mdogo, mpaka baba yako, mpaka mama yako, mpaka watu wa jamii yako, asiwepo mtu atakayekufa kama mbwa. Asiwepo. Hata kama hawamtaki Mungu, lakini kwa ajili yako wewe uliyeshika agano na Baba wa mbinguni, huyu aliimarisha agano lake ili kuwepo na kumbukumbu aliloifanya tarehe ya leo, kwamba kuna watu siku moja nilisema nao kwamba nitafanya agano nao wala sitalivunja. Mungu hayuko tayari kuvunja agano kwa sababu yeye hana kigeugeu ili akutendee mema. Nataka Mungu wangu niliyemleta kwako aanze kukutendea mema. Maisha uliyokuwa unayaishi ya kulialia, ya kuona dunia imekusonga, ya kuona watu wamekuacha, ya kuona maisha magumu, iondoke, ifilie huko mbali. Hapo utembee katika utukufu wa Mungu, uone wema wa Mungu kwenye maisha yako, uone uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako, na lolote utakalolifanya uridhike na kile Mungu anachokupa. Usitamani kupata vingi zaidi ya vile ulivyo navyo, maana Mungu akikupa hata kidogo, ridhika ili Mungu aweze kutukuzwa kupitia hicho. Haleluya. Kanisa ambalo linazaliwa sio kanisa la watu ambao wamejaa tamaa mbaya. Tamaa? Ukiwa na tamaa mbaya, ile tamaa mbaya itakutosa. Fikiria mwizi anapoenda kuiba, anaiba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anasema siku za mwizi ni ile siku ya 40 ikitimia, wanakupiga kichwa mpaka wanakisaga saga, wanakuchoma na moto. Lakini siku zote ulikuwa unaibia watu, wanalia. Nataka nikwambie, asiwepo mtu ambaye atakulilia kwa maisha unayoyaishi. Usimlize baba yako wala mama yako kwa maisha unayoyaishi. Usimlize mmeo kwa sababu ya maisha unayoyaishi. Usimlize mkeo kwa sababu ya maisha unayoyaishi. Hizi roho nilizokuwa nazungumzia za kugeukwa ni roho mbaya sana. Kuna watu hapa wamechumbiwa, si ni kweli? Wengi mmeshachumbiwa chumbiwa hapa. Mnakumbuka? Umechumbiwa, umepewa na ahadi na kishika uchumba kimepelekwa. Lakini imefika siku jamaa amejikata. Kwa nini alijikata?
Pumzi ya shetani ilipumuliwa kwake. Kajaambiwa huyo mtu. Akijaambiwa tu akili inabadilika. Anakuona wewe kama kitunguu saumu. Mlishawahi kuona kitunguu saumu kinavyofanana? Hakina sura, kimekaa. Haleluya. Alafu kikikata kinakuumiza macho mpaka macho yanatoa machozi. Leo pumzi hiyo chafu iliyoingilia maisha yako mpaka unaachwa, lazima tuikemee. Haleluya. Haleluya. Kuachwa, kugeukwa ni vitu vibaya sana na vinavunja sana moyo. Mimi mwanzo wa kuanzisha huduma hii nilikuwa nampenda sana askofu wangu, na nilikuwa nafanya vitu vingi kwenye nyumba yake na kwenye ofisi yake, kwa sababu nilikuwa karibu naye na nilikuwa namshauri, ananisikia. Siku moja alikuwa amesafiri akaenda visiwa vya Hawaii huko Marekani. Siku amerudi, mke wake sasa alimpokea akampa taarifa zilizokuwa zinaendelea. Akamwambia, Mwemezi atakunyang'anya kanisa, kwa sababu tumeona picha amepiga picha na wazungu. Sasa kama ameanza kuwa na wazungu, maana yake mzee jiandae. Hajauliza na wala hajui kinachoendelea. Sisi tulikuwa shule na mama na tulikuwa tumemaliza kozi, tukapiga picha, tukawanunulia vitenge. Walivaa vitenge vile vya Kiafrika, vile vya batiki, vya kudalizi, tukawavika, tukapiga picha nao. Sasa mimi nimepeleka picha zile kanisani waonyeshe sasa tumemaliza na hawa ndio walimu walikuwa wanatoka Marekani wakuja kutufundisha hapa. He, mama mchungaji kasema huyu kaishapata wazungu, kwa hiyo kanisa litamilikiwa na wazungu. Wakati naye alikuwa ameenda kwa wazungu. Kwa hiyo mtoto sasa huyu anaanza kunizidi huyu. Sasa siku ile nimekwenda ofisini, nimekutana naye mlangoni. Nikaona alikuwa anapenda kuvaa miwani, ana makengeza kidogo hivi. Akanipita. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza sekretari wake, sasa hivi ni marehemu yule mama. Akaniambia hivi, kuna watu wamekuja humu, wamekuja na zawadi. Maana siku kumbe walikuwa na, kuna kanisa nilikuwa nalichunga, yule baba sasa hivi naye ni marehemu, alikuwa usalama wa taifa, mtu wa Kigoma. Ameenda kumuomba ili ninyang'anywe hilo kanisa apewe yeye, kwa sababu mimi nina mahusiano na wazungu. Kumbe ametoka mle amejazwa upepo. Kajazwa upepo. Yaani mimi hakuniona, kanipita hivi na vimawani vyake. Namsalimia. Ni huyu kweli? Basi yule mama akaniambia, akanimegea siri, wamo ndani na mke wake. Mke wake kishamwambia, mke wa yule baba na baba yule wamo mle ofisini, wamepeleka pesa, wameshapeleka nyama nyumbani kule, mama kishapiga simu, wamepita hapa kutusalimia na wanakuja kuona na wanakuja na zawadi. Hizi zawadi zinapofusha mpendwa. Haleluya. Vyote nilikuwa nafanya ni vidogo kuliko vile ambavyo wao walipeleka siku moja. Wakapeleka umbea, lakini namshukuru Mungu umbea wao ndio ulinifanya niwe na akili. Ehe. Ukimpiga teke chura unamuongezea, na mimi mwendo ukawa mrefu. Haleluya. Nataka niwaambie nini namna ya kugeukwa. Ukigeukwa mpendwa, urafiki unakufa. Na ndio maana Mungu anasema mimi sitawageuka wala sitakuwa kigeugeu wala sitalivunja agano nililolifanya na watu wangu. Nitawatendea mema kwa sababu niliwashika mkono nikawaokoa ninyi.
Na kwa kuwa Mungu alikuokoa akakutoa huko kwenye sehemu mbaya, leo amekuingiza kwenye ufalme wake, alafu akugeuke. Mwanadamu anaweza akakugeuka hata kama ulikuwa unampikia chai, hata kama alikuwa anakupa vitu vizuri, anakubembeleza na kuita sweet honey, ni rahisi kukugeuka. Mnafanya huduma pamoja, lakini ana mahesabu yake. Mnafanya pamoja biashara, lakini ana mahesabu yake. Mnalala pamoja kitanda kimoja, lakini ana mahesabu yake. Lakini ndani yake kuna hila, na hizo hila lazima tuziondoe. Biblia inasema hatukosi kuzijua fikra za Ibilisi. Shetani ana hila. Siku zote mwanadamu ana hila, na ndio maana shetani, nyoka na ndimi, zile ndimi mbili ni njia mbili, na sisi hapa hatutaki kuwa na njia mbili, tuwe na njia moja. Sawa sawa. Nilikuwa nakupa ushuhuda huu ujue kwamba hata mimi nilishawahi kusalitiwa. Kazi nilizokuwa nafanya najitolea, nalala macho saa 6 naingia nyumbani, saa 10 nimeshaondoka nyumbani. Lakini nilifika mahali nikasalitiwa, nikageukwa. Yale yote niliyokuwa nafanya hawakuyaona mazuri. Na hata wewe kuna watu ambao umeshawafanyia hivyo. Ni kweli sio kweli? Nyie mmewaacha wanaume wangapi? Wanawake wangapi tumewaacha? Si ni kweli? Hizo ni roho za kujambiwa na shetani. Shetani anakujambia tu, akili yako ina. Tunafanyaje sasa leo? Mama Mary ananiangalia anasema, "Hii baba, yani kama umegusa msumari hapo." Ni kweli eti? Mimi Roho wa Mungu anajua dunia hii, dunia unayoiona na watu hao wenye miguu miwili unaowaona hawatunzagi agano, maana wao si wa kweli. Yesu anasema baba yenu Ibilisi, kwa sababu mnapenda kutenda kama baba yenu Ibilisi. Yeye baba wa uongo, tena ni baba wa uo, ambaye tangu mwanzo alikuwa msaliti, hakuwa mkweli, na ndio maana alitaka kuwa kama Mungu, amuondoe Mungu kwenye kiti chake cha enzi ili atawale yeye. Hiyo roho ya Ibilisi ndio iliyopuliziwa kwa wanadamu, na ndio maana wanadamu wote huwa hatuelewani. Migogoro unayoiona, vita unavyovisikia, kuachwa na kukataliwa unakokuona, ni roho ambazo alipuliziwa Adamu na Eva. Aliwajambia tu, hali ya hewa ikachafuka. Bustani ya Edeni wakaikimbia, na Mungu akaweka maserafi wa kulinda bustani ya Edeni wasiingie, maana walikataa. Mkataa pema, pabaya panafanyaje? Leo kubali pema ambako Mungu amesema nitakutendea mema, ili ukae kwenye agano langu. Kanisa, mko tayari kunyooka? Ngoja mimi niwaambie, wazungu ni watu wazuri kwa upande huu. Mzungu akikuamini, mzungu akifanyaje? Wala hata kama mtu atampelekea habari kwamba Mwemezi sio mtu mzuri, hatakubali. Mwafrika ukimwambia, hata kama mlikuwa mmeshikana hivi, akasikia kaneno, dakika hiyo hiyo keshabadilika, dakika moja. Sijui huku sisi ndio tulipuliziwa sana upepo. Na kwa sababu ngoja nikwambie, bustani ya Eden iko jirani tu hapa. Haiko mbali, haikuwa Marekani wala Ulaya, ilikuwa huku huku Afrika huko. Sasa kwa sababu aliwahi kuingia kwenye bustani ya Edeni, naona sisi tulipatwa haraka ile pumzi. Kwa mfano mimi nikijamba hapa, wakule hawataisikia, lakini wa karibu ndio wanawahi kufanyaje? Si ni kweli eti? Sasa ngoja. Mungu atuponye, atuponye na roho za kusalitiwa, atuponye na roho za kugeukwa, Atuponye na roho za kuachwa. Wapendwa, hakuna kitu kibaya kama kuachana, kutengana, kusalitiana. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Mimi hapa, si mnakumbuka nilianza na vijana wengi, na simu yangu huwa inanikumbushaga matukio. Yaani nikifungua inaleta tarehe niliyofungua huduma pale, inanionyesha waimbaji walioanza ile praise na wengine wameshakufa, nilikuwa nawaangalia. Inanionyesha tarehe, tarehe, tarehe mpaka hizi zote zinaweza ninapopiga picha inahifadhi. Kwa hiyo inapofika tarehe fulani inanikumbusha matukio yote ambayo niliyapitia tulipoanza huduma na waliokuwa naimba. Sasa nakumbuka, nasema huyu tulikuwa naye, alienda wapi? Ukija kuangalia ni usaliti tu. Ni roho ya nini? Usaliti tu. Ukimuuliza ulikuwa unataka nini, anasema baba alikuwa anijali. Sasa mimi nikujali wewe wakati unalala nyumbani kwako? Eti nyie wote tunalala wote. Si kila mtu analala kwake. Sasa kama hapa akija mimi niwagawie sadaka, tukitoa sadaka nianze kuwagawia mlizotoa, niwape nini sasa? Lakini mimi sinawapa maneno ya uzima, yanawasaidia ili mfunguke ufahamu, ili muelewe namna ya kusimama wenyewe na kumjua huyu Mungu wa kweli, ili muwe na amani. Na mkishakuwa na amani, mema yanaanza kuja. Mlivyokuwa jana sivyo mtakavyokuwa. Haleluya. Sasa hizi roho za usaliti ni mbaya. Hapo ulipo ni kwa sababu ya roho ya kugeukwa. Uligeukwa. Kuna wengine walikuwa wanafanya biashara na wenzi wao, lakini baadaye watu wakawageuka. Nyumba, mtu anakunyang'anya nyumba yako, anakunyang'anya kiwanja chako, anakunyang'anya watoto wako. Si ni kweli? Hizo ni roho za kuonewa. Roho za, unajua shetani akijua wewe hujui haki zako, atakuletea watu wa kukuonea. Hawa watu wakikuonea watakudhulumu, watakutapeli, watakuibia, watakuambia uongo. Na kwa sababu una maarifa, unaweza ukakubaliana na huo uongo wa adui. Haleluya. Haleluya. Wengi tumefilisika hapa kwa sababu tuliwaamini watu. Ni kweli sio kweli? Tumefilisiwa kwa sababu tuliwaamini watu. Na hata ukiangalia nchi zenye vita, mtu mmoja aliyepuliziwa pumzi chafu akasababisha migongano, maneno mara nyingi yakishapelekwa, mtu ambaye hana Mungu ndani yake akiyapokea anaanza kuyatafsiri tofauti, tayari hali ya kuchanganyikiwa na kuanza kuchukia, wivu, vita vinaanza, ndio naanza kushambuliana. Anasema, tazama miguu ya wapelekao habari njema ilivyo miguu mizuri juu ya mlima. Wanaopeleka habari njema miguu yao huonekana juu ya mlima, lakini wale wanaojamba jamba, wananyampa nyampa, hata miguu yao ni ya magurubaja. Na mdomo wa muongo nakaga hiyo. Nikwambie, nikwambie. Haleluya. Tutapona leo. Hapa kuna mtu anaguswa hapa. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu anaguswa hapa. Mgeukaji msaliti yumo humu humu. Anasema lakini baba huyu, yani maneno makali sana. Ananiambia mimi. Na kusema wewe ili ukubali kubadilika, usigeuke ukaja ukageukwa. Apandacho mtu ndicho atakacho. Ukipanda katika usaliti unapanda katika kusalitiwa. Ukipanda katika kuacha utapanda katika kuachwa. Ukipanda katika kukatalia watakukatalia vile vile. Nataki, ngoja nikwambie, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha uwe mtu wa kweli. Unyooshe maneno. Unyooshe maneno.
Usipende kukona kona. Amen. Ukiwa na ndimi mbili tunajua wewe ni nyoka. Na roho za nyoka leo tutazishughulikia. Maana shetani huyu anajambaga sana huyu. Akikujiambia, we, mambo yako yanaharibika. Leo mambo yako hayataharibika. Leo mambo yako hayataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema agano langu nitalifanya wala sitalihalifu agano lake. Mungu anaposema maneno yake au neno lake huwa anamaanisha. Na leo ujumbe wa leo wa kuziondoa zile roho za kutengwa, kuachwa, kusalitiwa, kukataliwa, zikiondoka leo utashangaa waliokuacha wanakurudia, waliokukataa wanakurudia. Mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa natoa mfano wa kusalitiwa na yule askofu wangu. Kumbe ulikuwa wakati wangu wa kufanya mambo makubwa. Mpaka leo jengo lile nilikuwa nalijenga halijawahi kuongezeka hata futi. Unaona usaliti ulivyo? Usaliti uliniondoa kwa sababu ya mtu kunionea wivu. Nimesoma, nimepata marafiki. Kwa hivyo huyu mtu tumuondoe huyu, asija akatuzidi. Chanzo cha Kaini kumuua Abeli ni wivu tu, kwamba sadaka yake imepelekwa mbele za Mungu ikakubaliwa. Bora nimuue kwa sababu mimi kwangu imekataliwa. Mimi ukiniua hivi mke wangu utamchukua? Ukiniua nyumba zangu utachukua? Hata ili kanisa huwezi kukaa kama uliniua mimi ili wewe ukae. Huwezi. Yaani ukikaa hapa damu inalia, inasema hamna, huyu hamna. Na watu wanakukataa wanasema huyu hili ni saliti, liuaji. Nani anampenda shetani? Hata hao wanaomtumikia. Ukiwaambia baba yenu Ibilisi, wasema wewe baba yetu sio Ibilisi, ni Mungu. Lakini wanampelekea ugali, wanatoa na mambuzi na makondoo. Haleluya. Kwa hiyo roho ya usaliti, mtu akikusaliti, mtu akikugeuka, maana yake anakutengenezea nafasi nyingine. Mungu anafanya agano jipya, na leo Mungu atafanya agano jipya na wewe. Wale waliokusaliti, wale waliokugeuka, kesho wakupigie waseme kumbe hatukujua, tungemuua kabisa. Biblia, Yesu anasema muogopeni yule awezaye kuua roho na mwili, lakini huyo anayeua mwili tu msimuogope. Sisi hatutakiwi kumuogopa shetani wala ibilisi na malaika zake, tunatakiwa kumuogopa Baba yetu aliye juu ya kiti cha rehema. Anasema yeye ni mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili, tena yeye hashiki hasira upesi, kwa sababu ni mpole wa hasira, ni mwingi wa huruma na anafurahia huruma. Mungu atuhurumie, aifurahie huruma juu yetu, yale ambayo tumeyaishi, tuliyoyapitia yakatutesa kiasi ambacho watu tulikata tamaa, tukadhani labda Mungu hatuoni, na maombi yetu yalikuwa Mungu tuone, Mungu tukumbuke. Hayo maombi yataisha. Tutatembea katika kichwa. Anasema nitaweka kicho changu ndani ya mioyo yao na nitaweka roho yangu ndani ya mioyo yao, ili waniche mimi, waniogope mimi, wanifuate mimi, wanisikilize mimi, ili wapate kuishi na niweze kuwatendea mema, na nitawashika mkono na wao nitawaongoza katika nchi hii kweli kweli wapate kuimiliki. Na maisha yako lazima uweze kumiliki. Haleluya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Naulizaga tu hivyo hivyo kila siku. Mnanielewa wana wa Mungu? Huyu Mungu tuliye naye sio Mungu anayesema maneno ya bla bla.
Hana ahadi za uongo. Mungu hasemagi uongo. Soma kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 19, sema Mungu si mtu aseme, Mungu si mwanadamu ajute kwa nini alikuumba. Wewe unajikatia tamaa mwenyewe, unajikatisha tamaa mwenyewe. Mungu hajawahi kusema uongo. Akisema nitakubariki, atakubariki. Akisema nitakubariki, hakuna atakayefanyaje? Akisema nitakuokoa, hakuna atakayezuia. Akisema nitakuinua, atakuinua, hakuna atakayezuia. Nataka nikuambie, hata kama shetani atajamba vijambo vinavyonuka kiasi gani, Mungu yuko pamoja na sisi na Mungu yuko upande wetu kuhakikisha anatulinda na kutuhifadhi. Na mwezi huu ni mwezi wa kuhifadhiwa kwa wale ambao watakimbilia kwenye kimbilio halisi. Haleluya. Kanisa, tumetembea kwenye maumivu, tumetembea kwenye mateso. Tungekuwa mbali, ni kweli sio kweli? Lakini adui akatuchelewesha, akakuletea mazonge mazonge, unakutana na mambo ambayo hayaeleweki. Hayaeleweki. Huyu anakuambia hili, huyu anakuambia hili, huyu anakuambia hili. Ukipenda kusikiliza sauti za watu, nakwambia kufa ni rahisi. Lakini sikiliza sauti moja ya neno la Mungu. Na Mungu anasema kutoka moyoni, hasemi kupitia masikio haya. Basi Mungu akupe sikio la ndani lisikie sauti yake ili upate kuishi. Mungu angependa muishi juu ya nchi, nchi ya walio hai, mle mema ya nchi katika nchi ya walio hai, mfanikiwe katika nchi ya walio hai, mjenge, muishi, mlale ndani yake, msimsahau huyu baba. Huyu baba anasema tusimsahau. Amen. Leo tutakuwa na maombi hapa ya hatari. Maombi ya nini? Hapa unavyoona naongea bado kazi itafanyika hapa. Na kama wewe una zile roho zinazokusumbua hizo zitadhihirika kabisa kwamba wewe hizo roho zinakusumbua. Na hizo ndio tunazishughulikia, na wewe umekuwa mcheleweshaji. Wachawi huwa hawajagi kwenye maombi kama haya. Angalia tu wale mnaowajuaga humu, hawaji kwenye maombi ya namna hii. Yaani mtu ambaye hayuko tayari kugeuzwa au kubadilika au kusikia, atakuja Jumapili. Jumapili tu ni haleluya, amen. Lakini kule moyoni mlimuona wajuzi, hey, moto! Alafu watu walivyo wajinga wamekaa tu. Nikasema wanapigwa fire hawa. Nisingemkemea, mungeondoka wote hapa mmepagawa na mapepo. Hamjaelewa bado? Nyie mnaosimamia huku muwe macho. Yaani muwe na sense. Yaani akili zenu zisome haraka na moyoni kukatae. Huyu hamna, huyu hamna. Kwani sisi tunawajuaje? Sisi tunauliza. Ukisikia huku kuna katoja, toka hapa. Haleluya. Sikiliza. Maumivu ulio nayo, mateso ulioyaishi huko nyuma, ni yale mambo ambayo umetendewa. Lakini kwa sababu Mungu anafanya agano jipya na wewe, usiogope. Leo uko msaada wa karibu, na Mungu anaenda kukupa kilicho chako ili kuliimarisha agano lake, na kumbukumbu hiyo haitatoka kwenye moyo wako, kwa sababu Mungu anakufanyia jambo jipya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari leo? Haleluya. Wangapi wako tayari? Mungu ataliimarisha agano lake. Nilikuwa nasema nikakatisha, nikasema Mungu afanye agano na maskini.
Sijui mnaelewa maana ya maskini. Maskini sio yule ambaye anapungukiwa na fedha au mahitaji muhimu, hapana. Maskini ni mtu ambaye hatosheki, haridhiki na kile alicho. Yesu anasema heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana yake nini? Wana roho moja. Wana nini? Wana roho mmoja wa Kristo. Na huyo roho mmoja wa Kristo ndiye anayetufanya sisi turidhike na vile tunavyopata kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, mimi ninafurahia ninapokuwa mzima na ninapokuwa na afya. Ni kila kidogo na shiba. Watu wengi hapa hamshibagi. Watu wa hapa wengi hawashibagi. Sijui kuna nini kwenye matumbo yao. Yaani mtu anakandika nusu kilo ya ugali, nusu kilo ya wali, robo kilo ya maharage, nyama nusu kilo. Mtu huyo huyo mmoja, tumbo. Kinachoshiba sio tumbo, ni huku ndani. Kama hapa pana kiroro papo, hautashiba. Kuna mchungaji wangu kule Dar es Salaam anaitwa nisimtaji. Ana jina anaitwa Mzee wa Machumvi. Unene wake ni kama atakuja mwezi huu mtacheka tu. Sinia la wali, samaki wa kilo moja. Jamaa. Binti jana alikuja akaniambia, yani mimi mwanaume wa namna ile, hawezi kunioa mimi. Anakula. Hata ukibasa, askofu, niongezee, weka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoshiba ni kumsaliti Mungu. Mungu anasema mridhike na vile mlivyo, lakini sisi tunaona kama Mungu anadanganya, anasema uongo. Mungu hadanganyi wala hadanganyiki na wala hasemagi uongo. Mungu anataka tule kidogo, turidhike, alafu atupe afya. Unajua ukila chakula kidogo unakuwa na afya. Ukila chakula kingi maana yake utajitengenezea magonjwa. Maana hicho chakula kisipotoka kitakuathiri. Chenyewe kitageuka kuwa sumu. Kitatengeneza gesi tumboni. Utakuwa unasikia vichomi tumboni, maana hakijatoka kimetengeneza gesi. Nasikia vichomi, vichomi mpaka sumu itoke hiyo. Haleluya. Hako nilikuwa nachomekea tu. Lengo langu ni kuhakikisha hizo roho za kuachwa, kukataliwa, kusalitiwa, kugeukwa zinaondoka leo. Na leo waliotuacha wataturudia tu. Hata kama hela zimekusaliti, hata kama shetani alikuwa anapiga kichwa anaomba ili usifanikiwe, utafanikiwa tu. Roho za usaliti zitaondoka. Basi twende tukalitie jina la Bwana. Haleluya. Nyosha mkono hivi wakati naomba. Mkono mmoja tu wa kuume. Kama unao mmoja wa kushoto nyosha huo huo. Mtakatifu Bwana uliyetuita ukatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako, ukatuhamisha kutoka huko tulikokuwa, kwenye vyumba vya mateso, kwenye magereza ya kufungwa, kwenye kuteka na kutekewa na kufanywa kuwa mateka, kwenye kuibiwa na kudhulumiwa, kwenye kuachwa na kukataliwa, kwenye kususwa na kuzirwa, kwenye kusahauliwa. Wengine wanaitwa, mimi nasahaulika, na sisi tulisahaulika. Lakini leo Bwana umetukumbuka. Tuseme nini Baba?
Tuna kila sababu ya kushukuru. Tazama watoto wako umeinyanyua mkono huo wa kulia kama wanasarenda kwako, ili uwape uzima, ili waondolee hayo maroho ya kususwa, kusalitiwa, kugeukwa, kuachwa, kutapeliwa, kuibiwa, kudhulumiwa, kunenewa uongo, kutungiwa hila, kutungiwa fitina, kutungiwa kesi, kuzuliwa maneno ya uongo, kubezwa na kudharauliwa. Hizo roho jioni ya leo hazina nafasi kwenye mioyo ya watu. Walipokulilia ukawasikia, ukawatoa kwenye maangamizo yao, na leo umelituma neno lako kwamba unaenda kufanya agano jipya leo na mtu mmoja hapa, na agano hilo umesema utalikumbuka na wala utalialifu agano lako, na wala utaweza kuyakana maneno uliyoyanena kwa ajili ya watoto wako. Leo uponyaji lazima utembee. Leo uponyaji lazima utembee. Hizo roho za kusalitiwa, roho za kugeukwa na kuachwa, roho za kusahaulika na kusahauliwa ziondoke juu yetu. Watu wanapita kwenye biashara yako kama hawakuoni vile, kama umenuka, wanakukimbia kama mzoga. Wewe hautakuwa mzoga unayetembea, unayeishi, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana akayaondoe mabaya yote yaliyokusudiwa kwa ajili ya kufisha, kuharibu maisha yako, kukufanya utayari, uhangaike, unahangaika, moyo unalala unadunda, unakosa usingizi kwa sababu kuna mtu alikunenea maneno mabaya, kuna mtu alikusema vibaya, kuna mtu alikusingizia, kuna mtu alikusaliti, kuna mtu alikuacha, kuna mtu alikusahau. Mungu amesema hatatusaliti wala hatatuacha, kwa sababu yeye ana kigeugeu. Baba wa mbinguni usiyekuwa na kigeugeu, usiyegeuka wala kuyaacha maneno yako, mwingi wa huruma, mpole wa hasira, mwingi wa fadhili, mwingi wa rehema. Kumbuka uzao wako, kumbuka urithi wako uliokusanyika hapa. Na kwa kuwa neno lako la kuliimanisha agano ukaliimarisha na watu wako ambao umewatajirisha katika Kristo Yesu, na utajiri huo udumu, wasiishi katika ukiwa, wasiishi chini ya viwango vya nyoka, wasiishi kwenye viwango vya nge, wasikae karibu na watu waliokufa. Biblia inasema tokeni katikati yao waliokufa, waliolala usingizi waamke kutoka kwenye usingizi, na waliokuwa wamekufa lakini wamekaa, wanaonekana, wanatembea, maiti zinazotembea, marehemu wanaotembea. Leo tunarudisha uhai wao, leo tunarudisha pumzi ya uzima, leo tunarejesha umri wao mtimilifu ambao adui asingependa waishi. Baba, waongezee miaka ya kuishi na heri duniani. Wape faraja, wape amani, wabariki kwa neno lako ambalo leo umelisema kwamba unakwenda kufanya agano na watu wako. Na kwa kuwa wamekutolea sadaka, sadaka inayoumiza, sadaka inayouma, ikanene juu ya mahitaji yao, ikanene juu ya maisha yao, waliopandwa na mapepo, wenye hasira ndani yao, wenye magomvi ndani yao, wenye matukano ndani yao, ambao wamekataliwa, wameshikwa na hasira na hawataki kuwaona waenzi wao, hawataki kuwaona maadui zao. Na neno lako linasema wapendeni adui zako. Adui yako akiwa na njaa mlishe, adui yako akiwa na uchi mvike, adui yako akiwa na kiu mnyweshe. Na leo tunawanywesha adui zetu, na leo tunawavika adui zetu, na leo tunawalisha adui zetu popote pale walipo. Waliotukataa tunaenda kuwaita, hata kama wako mashariki, wako mbali na magharibi, wako kaskazini mbali na kusini, pembe zote zilizowashikilia, mahali kokote walikokamatwa. Leo wale mateka wetu tunawarejesha, watumwa waliofungwa katika nyumba ya kufungwa, tunatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Jioni ya leo tunasema popote pale waliko, vitu vyovyote viliko vimekukataa, kazi imekukataa, maisha yamekukataa, pesa zimekukataa, kwa jina la Yesu Kristo tunawaita popote pale walipo. Hata kama umefukiwa kwenye shimo refu ambalo lina matope, tunakutoa kwenye shimo la matope, tunakutoa kwenye shimo lenye giza, tunakutoa kwenye shimo la uharibifu, tunakutoa, toka katikati yao. Anza kuita waliokukataa, waliokusaliti, Vitu vilivyokukataa, kazi iliyokukataa, maisha yaliyokukataa, fedha zimekukataa, watu wamekukataa, maisha yamekukataa. Ita maisha yako, ita vitu vyako, ita watu wako, ita ndoa yako, ita maisha yako, ita nyumba yako, ita kazi yako, ita watoto wako, ita, ita, ita waliokuacha. Ita, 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 ita. Popote pale walikofukia, popote pale walikozika, popote walikofunga, amesema anaenda kuvunja nira shingoni mwako, anaenda kuvunja na kupiga mapingo yaliyokupinga na mafungo yaliyokufunga. Bwana atayavunja, Bwana atayapiga mapigo, mapigo ya mafungo yaliyoshika maisha yako. Watu wamekuacha, watu wamekukataa, kazi imekuacha, biashara imekukataa, pesa na mtaji umekufa, umefilisika kwa sababu ya kusalitiwa, kwa sababu ya kugeukwa, kwa sababu ya kuachwa. Leo aliyekuacha akukumbuke, leo aliyekugeuka wakurudie, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ita, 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 ita kwa jina la Yesu. Leo tunapiga fire. Leo ni maombi hatari. Leo shetani atakimbia kwenye banda hilo. Amekaa kwenye maisha yako, anakutesa, unateseka, unaonewa, wala hujui kinachokuonea. Ita nafsi ya mtoto wako aliye mbali na wewe, ita kazi yako iliyo mbali na wewe, ita biashara yako iliyo mbali na wewe, ita maisha yako ambayo yanakaribia kukatizwa. Lakini nataka nikuambie, huyo muovu aliyekujambia, huyo muovu aliyekupumulia pumzi chafu, ukaanza kuchanganyikiwa, ukakosa mwelekeo, kwa jina la Yesu, ita, ita, ita. Mambo yako yakurudie, vitu vyako vikurudie, afya yako ikurudie, maisha yako yarejeshwe, ukombozi ukamilike. Ukombozi umekaribia leo kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya urithi wako, kwa ajili ya mali zako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako. Asante Roho Mtakatifu. Ita, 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 ita. Bwana amesema yeye ni mwingi wa huruma, mwepesi wa kusamehe na kusahau, wala hatakumbuka makosa yako, wala hatatembea na historia yako. Yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kuweka mbali uovu wako mbali nawe. Na yeye amesema kama ilivyo mashariki mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka uovu wako mbali nawe, na wala hatakumbuka tena. Jioni ya leo, jioni ya leo Bwana akafanya agano na wewe, akaliimarishe kumbukumbu lake hapa duniani, akaimarishe maneno yake aliyoyanena kwa ajili yako, ayatimilize, ayafikilize, ayafanye, ayatende. Toka katika hali ya kuonewa, toka katika hali ya kufungwa, hali ya mafungo, hali ya kufungwa nira kwenye mabega, kwenye shingo, yaachie magonjwa ya kuachie, roho za uhitaji, roho za umaskini zikuachie.